Ni zaidi ya kilomita 75 kutoka Mbeya mjini hadi Mwakaleli, halmashauri ya Busokelo, wilaya ya Rungwe, ambapo timu ya Mbeya City imeweka kambi ya kujiandaa kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Na hapa baadhi ya wachezaji wakiongozwa na nahodha wao Eliud Ambokile wanaeleza hali ilivyo kambini hapo.
Mabadiliko ni mengi yapo, mabadiliko yapo ni mengi sana, lakini ukiangalia nadhani kutoka hata kwa uongozi mabadiliko yapo mpaka wachezaji na benchi la ufundi. Kwa hiyo saizi ni kitu ambacho tumekiweka saizi ni kukaa pamoja, tunahakikisha tunashirikiana ili tuhakikishe timu ya watu tunaweka katika sehemu salama. Lakini bila nidhamu, bila ya kuonyesha kitu fulani hivi ambacho kinasaidia, yani nguvu ya kupambana kwa pamoja, hatuwezi kufika pamoja, lakini lazima tuonyeshe kila mtu awe na utayari wa kuhakikisha tunafanya vizuri hiki kitu.
Kufanya vizuri katika ligi, na kwa kambi tuliokuwa nao mpaka saizi hapa tunaendelea vizuri kwa mazoezi, kupambana, kwa sababu tunajua ambacho timu inahitaji, mwalimu anachohitaji na sisi pia tunachohitaji. Kwa kambi yetu iko vizuri, na kwa upande wangu mimi bado naenda kusema naendelea nahitaji kufanya vizuri zaidi kwa sababu wao wameniamini na mimi lazima nionyeshe ile thamani ambayo wao wamenipa na wenzangu ambao nipo nao hapa, kwa kila kitu nafikiri kitaenda salama.
Baadhi ya viongozi wa timu hiyo akiwemo mwalimu wa kikosi hicho Malale Hamsini wanaeleza malengo, mikakati na mipango inayoendelea kutekelezwa kambini hapo.
Kipindi chote tunakwenda timu hii, tukija pre-season tunakuja huku. Hata hapa baada ya timu kupotea juzi tumekuja wakati tunatengeneza kupandisha timu 2000 hii juzi tulianzia huku. Maanake kempu yetu ya ligi daraja ya kwanza ya kupambana timu ipande ilianzia huku. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni tulivu, ina kila namna ya kufanya mchezaji apate utulivu, apate muda wa kupumzika. Hakuna shunting za hapa na pale. Kiukweli kila kitu kiko sawa. Kuna availability of resources kwa ukachukulia maji tofauti na mjini, mara yamekatika huku, umeme ni available, kila kitu kiko sawa. Vyakula vya asili vipo, watu watakula miogo, watu watakula nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinajenga mwili.
Bila shaka tumejionea usajili, tumechanganya. Kuna wachezaji wa daraja la chini, kuna wachezaji wa daraja la juu na daraja la kati. Kwa hiyo timu yetu sisi ipo kwenye hali nzuri, tumeimix na usajili ni kiufupi ni mzuri zaidi kusema ukweli. Nimeridhika nao kweli. Yani msimu huu ligi tunalitambua ni ligi ngumu, lakini Mbeya City sio timu ambapo tumekuja kurudi sehemu iliyotoka, hakuna. Tumekuja ni kuleta ushindani na lengo letu kubwa sisi ni kutafuta nafasi ya juu, na ndio maana tumefanya usajili mzuri.
Maandalizi ya timu ya Mbeya City yanalenga kupata timu yenye ushindani kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Kutoka hapa Mwakaleli, halmashauri ya Busokelo, wilaya ya Rungwe, mimi Tedius Simfukwe.